Baada ya Rais Joe Biden kujitoa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais nchini Marekani, sasa tunaambiwa chama cha wapinzani wake wa Demokrati wamedai kwamba kujiandaa kumshambulia Trump kwa umri wake. Wanasema Wademokrati wako tayari kugeuza udhaifu wa kisiasa ambao ulikuwa ukimsakama Bwana Biden umri wake na kumshambulia Donald Trump. Hii pengine inawezekana kuwa ni athari kwa Donald Trump ambaye ndiye ni mgombea mwenye umri mkubwa sana katika historia ya Marekani dhidi ya Kamala Harris, amesema mwakilishi Maxwell Frost mwenye umri wa miaka 27 kutoka katika chama cha Democrat Florida, ambaye amekuwa akifanya kazi kuwafikia wapiga kura vijana katika kampeni ya Bwana Biden. Frost ambaye anamuunga mkono Harris alizungumzia kazi ya makamu wa rais kuhusu ulinzi pamoja na ghasia za bunduki kama ni suala ambalo linaweza kuwahusisha vijana wapiga kura na kusema kuwa ataweza kushinda tena kura za vijana wengi. Ni mtu anayethamini sauti za vijana kwa ujumla. Trump anataka kufanya mdahalo wa pili wa urais utakaofanyika katika kituo cha television cha Fox ambacho kinaonekana kuwa ni rafiki kwake badala ya ABC katika kipindi hichi ambacho Bwana Biden amejiondoa. Wakati huo huo, makamu wa rais Kamala Harris kupitia katika ukurasa wake wa X ameandika, kwa niaba ya Marekani ninamshukuru Joe Biden kwa uongozi wake mzuri kama rais wa Marekani kwa miongo kadhaa ya uongozi wa nchi yetu. Nimefurahi kuungwa mkono na rais na nia yangu ni kupambana kushinda utetezi huu. Naye rais wa zamani Barack Obama kupitia ukurasa wake wa X amemwelezea Bwana Biden kuwa ni mmoja wa marais waliofanya mambo mengi pamoja na kuwa rafiki mkubwa na mshirika wake. Na wakati hayo yanaendelea, tunaambiwa sasa, unaambiwa kwamba mambo matano yanayohitajika kujua kufuatia Bwana Biden kutangaza kuwa hatagombea tena urais. Wanasema makamu wa rais Kamala Harris aliungwa mkono na Joe Biden kuwa ni mgombea wa urais takriban nusu saa tu baada ya kutoa tangazo hilo, na tayari ameanza kutumia barua pepe za kuchangisha pesa. X-Bruce, taasisi ambayo hutoa michango ya umma kwa wagombea wa Demokrati, inasema kwamba wafuasi wa ngazi ya chini sasa wamechangisha karibia dola milioni 46 tangu uzinduzi wa kampeni ya Harris, siku kubwa zaidi ya uchangishaji wa mzunguko wa mwaka wa 2024. Wademokrasia wengi, anakuambia wenye jina kubwa, wanaunga mkono Kamala Harris kama ni mgombea wa urais pamoja na gavana wa California Gavin Newsom ambaye alikuwa amependekezwa kama ni mbadala wa Bwana Biden katika wiki chache zilizopita. Kujiondoa kwa Bwana Biden kunamaanisha kuwa mgombea mteule wa chama cha Republican Donald Trump sasa ndiye ni mteule mzee zaidi katika historia ya urais akiwa na umri wa miaka 78. Ametoa wito katika mjadala ujao wa mgombea wa urais uliopangwa kufanyika Septemba kuonyeshwa kwenye kituo cha Fox badala ya ABC. Baadhi ya wafuasi sugu wa Trump akiwemo Moje Torres Green pamoja na Gex Abote wamesema mtu wao anaweza kumshinda kirahisi Harris kwenye uchaguzi wa mwezi Novemba. Naye waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemshukuru Bwana Biden anapojiandaa kuelekea Marekani. Ikiwa ndio mwanzo anajiunga nasi, viongozi wa kimataifa wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu hatua ya Joe Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Wanasema kabla ziara yake nchini Marekani siku ya Jumanne, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anasema kwamba atamshukuru Bwana Biden kwa yote aliyoifanyia Israeli. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anneli amesema uamuzi wa Bwana Biden unaonyesha kwamba yuko tayari kuweka masilahi ya nchi yake mbele badala ya wale wenyewe. Rais wa Ukraine Zelensky pia ametoa shukrani zake kwa uungwaji mkono na kwambia usioyumba kwa Bwana Biden kwa kupigania uhuru wa Ukraine. Mtaalamu wa Toses wa Ireland Simon Harris alimshukuru Bwana Biden kwa uongozi wake wa kimataifa na urafiki mkubwa. Naye waziri mkuu wa Japani Fumio Kishida amesema kwamba anaheshimu uamuzi wa Bwana Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa Marekani na kusisitiza ushirikiano wa nchi hizo mbili. Na tunaambiwa kwamba Harris ndiyo atakuja kuwa, kama endapo atashinda uchaguzi, basi ndiyo atakuja kuwa, anakuambia, mwanamke wa kwanza kuwa rais Katika historia ya nchi ya Marekani. Huko nyuma mwaka wa 2021 wakati Joe Biden alipolazwa kwa upasuaji na kuchomwa sindano ya nusu kaputu ili afanyiwe uchunguzi wa kawaida kwa tumbo mpana, Harris alishika madaraka kwa dakika 85. Katika muda wake wa zaidi ya saa moja madarakani, Harris alitekeleza majukumu yake kutoka katika ofisi ya jengo la magharibi mwa ikulu ya White House. Tukitoka nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea sehemu zingine. Moja kwa moja twende mpaka Iran pale ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekemea shambulizi la Israeli nchini Yemen. Irani imekemea vikali shambulizi la majibizano la Israeli dhidi ya mji wa Hodeida unaomilikiwa na Wahothi nchini Yemen, ambapo watu 6 wameripotiwa kufa huku dazeni wengine wakijeruhiwa. Siku ya Jumamosi jioni, msemaji katika wizara ya mambo ya kigeni Hassan Khairi amekemea tukio hilo vikali akisema kuwa linaonyesha tabia ya kichokozi ya utawala wa Israeli na inapenda kuwaua watoto. Ndege za kijeshi za Israeli siku ya Jumamosi zimeshambulia bandari hiyo muhimu ya Hodeida. Anasema kujibu mashambulizi yaliyofanywa na kundi hilo la waasi linaloungwa mkono na Irani. Shambulizo hilo la Israeli lilikuwa ni jibu kutokana na mashambulizi ya drone za Wahouthi kwenye mji wa Tel Aviv. Anakwambia ni la kwanza na la moja kwa moja dhidi ya kundi hilo tangu kuzuka kwa vita hivyo vya Gaza miezi 9 iliyopita. Kuzuka kwa ghasia kati ya Israeli pamoja na mataifa yaliyo mbali ya kigeni kunatia wasiwasi wa kusambaa kieneo kwa vita vya Gaza nchini Israeli siku ya Jumamosi jioni, na imethibitisha kufanya shambulizi la Hodeida kwa kutumia ndege za kijeshi zilizotengenezwa Marekani ili kujibu mamia ya mashambulizi huko Houthi. Israeli pamoja na Marekani, Uingereza pamoja na washirika wengine wa Magharibi wamenasa, wanakwambia karibu droni zote zilizorushwa na Wahouthi. Hata hivyo, siku ya Ijumaa iliyopita droni moja tu kutoka kwa Wahouthi ilipenya kwenye mfumo wa ulinzi wa anga wa Israeli na kuanguka katika mji wa Tel Aviv na kuua mtu mmoja. Kule nchini Ukraini, Rais Zelensky amesema kwamba Ukraini inahitaji silaha za masafa marefu kukabiliana na Russia. Rais wa Ukraini Zelensky amesema siku ya jana kwamba Ukraini inahitaji silaha za masafa marefu ili kulinda mji pamoja na wanajeshi wake dhidi ya droni pamoja na makombora ya Russia. Russia imefanya mashambulizi 5 ya droni usiku kucha, ikiwa ni karibu zaidi ndani ya muda wa wiki mbili tu zilizopita, lakini jeshi la Ukraini limesema kuwa liliharibu silaha zote za angani zilizorushwa. Jeshi la anga la Ukraini limesema kuwa silaha zilizorushwa zililenga maeneo 10 ya Ukraini. Schwarzkopf ambaye ni mkuu wa jeshi la Kiev amesema kuwa hakuna vifo au uharibifu ulioripotiwa mjini humo. Usiku wa jana pekee jeshi la Russia limerusha karibia makombora 40 aina ya Shahidi, lakini karibu yote yameangushwa na walinzi wetu, Zelensky amesema kupitia ujumbe wa Telegram. Ameongeza kusema kuwa kuna umuhimu wa kuharibu ndege za kurusha mabomu kwenye viwanja vya ndege vya Russia ili kulinda Ukraine dhidi ya mashambulizi hayo. Uwezo wetu wa kunasa silaha za masafa marefu ni jibu tosha kwa ugaidi wa Russia. Kila anayetusaidia anayesaidia kwenye vita dhidi ya ugaidi, ameongeza Zelensky kwamba Ijumaa akiwa mjini London ameendelea kutoa wito wake kwa washirika wa Magharibi kuruhusu matumizi ya silaha za masafa marefu, akiongeza kuwa Uingereza inahitaji ushawishi wa mwenzake kuondoa kanuni zilizowekwa na kutokutumia silaha hizo.